Dodoma wataendelea kuzuia hivi mwanzoni tu mwa kipindi cha pili, nilimwambia hivyo kwa sababu nilikuwa sioni mazingira ya Dodoma kuendelea kuzuia, hasa kwa namna ambavyo Yanga walikuwa wanacheza kwenye pattern yao. Dodoma ni kama walikuwa wapo tayari kufanya makosa kwenye eneo la karibu, kucheza madhambi unnecessarily. Nafikiri ilikuwa inakaribia kuweza kuwaumiza.
Mudathir Yahya inaonekana mipira mingi sana kama akiwa anapoteza, nafikiri bado hayuko fitness ama kuna kitu ambacho Dodoma Jiji walikigundua kutoka kwa Mudathir Yahya basi.
Ni dhambi hata mbele ya Mungu kumzungumza vibaya Mudathir kwa sababu ametoka kwenye majeraha ya muda mrefu, amekosa AFCON.
Ndio.
Nafikiri tangu msimu umeanza amekuwa na injury za hapa na pale. Usingetaraji iwe hivyo, lakini pia mi sijui kwa Mudathir unaweza kaona kama anapoteza mipira, lakini faida anayotoa uwanjani nafikiri bado ni kubwa sana kuliko mipira anayopoteza.
Ndio.
Bahati nzuri kwake mipira mingi anayopoteza, mipira mingi sio ambayo inaweza kuadhibiwa moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu nafikiri anayo room ya kuimprove na kuendelea kuboresha kile kilichopo. Bahati nzuri umesema siku hizi, si ndio?
Ndio.
Maana yake sio klasi yake, si ndio?
Yeah.
Kama sio klasi yake ni swala la kuhakikisha tu watu wanamvumilia na wanamrudisha kwenye ule utimamu wake, ataendelea kudeliver tu. Katika watu ambao sina mashaka nao ni Mudathir Yahya.
Depo, unaweza kusema kwamba Yanga Afrika wampata tiba katika eneo la ushambuliaji?
Too early kujaji chochote kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonyesha performance bora kwenye mechi zake tatu za Yanga. Mechi iliyopita alifunga, mechi iliyofuata kufunga dhidi ya Ahli, lakini bado alikuwa na performance bora. Sasa ukiniambia wameshapata tiba ni mpaka baada ya matches. It's a series ya matokeo, kwa sababu anaweza kama amefunga hapa kaja kafunga hat-trick, lakini baadaye akapitia ukame, si ndio? Mpira ni mchezo wa ligi season. Kwa hiyo baada ya msimu ukiniuliza swali hili nitakuwa na jibu sahihi zaidi, ama baada ya mechi 10 hivi naweza nikawa, lakini kwa sasa hivi ni mapema sana kujustify.
Mechi ijayo wanacheza na Mwarabu Ali. Unafikiri kwa mechi ya Dodoma Jiji ni kipimo sahihi kuelekea kwenye mchezo huo?
Siamini kama Yanga anahitaji kujipima dhidi ya Dodoma kwenda kucheza na Al Ahly.
Ndio.
Nadi Ahly ni timu tofauti kidogo na wanapata ugumu sana kujibu swali lolote linalohusu Ahly, lakini nikiri kwamba ni mechi ngumu, ni mechi ya tofauti, ni mechi ambayo haina uhusiano kabisa na mechi ya Dodoma. Ahly mwenyewe unamzungumza sasa hivi katoka kushinda hapo 3-1 dhidi ya Wadi Degla, lakini siamini kama Ahly anaitumia mechi ya Wadi Degla kwamba ndio kipimo cha kuelekea kucheza na Yanga. Ndio maana hata kikosi alichoanza nacho ni kile kile kilichopita. Marwan Othman ameanza leo na amefunga, Mahmoud Trezeguet kaanza kafunga, Ahmed Said Zizo kaanza kafunga. Kwa hiyo siamini kama mechi ya Dodoma inaweza ikawa na uhusiano wa asilimia kadhaa dhidi ya mechi ya Yanga na Ahly.